Chaduli, bora nimekuona.
Niambie.
Vipi mzima?
Mzima vipi?
Fresh, nilikuwa nakuja kwako kufuata ile hela ulioniahidi.
Ila ile ila sasa nikwambie kitu na naomba univumilie tena. Maana leo tena nimefeli.
Nikuvumilie? Mara ngapi unaniambia nikuvumilie na nakuvumilia?
Sawa hata kama ila naomba univumilie. Mimi kesho nakukamilishia.
Yaani mimi nishachoka. Mvumilivu hula mbivu, lakini mimi naona nakula mbovu kwako wewe. Haiwezekani kila siku unaniambia nivumilie, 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 nivumilie. Juzi nimekuja, umeniambia nivumilie. Leo tena nikuvumilie. Mimi nimeshindwa, siwezi kukuvumilia tena.
Hamna, usiseme hivyo. Mimi kesho nakukamilishia.
Lazima niseme hivyo. Itakuwa kuna watu unawaonga. Maana mimi kila nikija kwako hela hauna. Kila nikija kwako hela hauna. Hela zako unapeleka wapi?
Hamna, wewe mwenyewe unafahamu kabisa kwamba wewe mimi ndo mpenzi wangu na hakuna mwingine. Ana fight kwa ajili yako.
Haijalishi una fight au hau fight. Kama ungekuwa una fight kwa ajili yangu, nisingekuwa hivi, nisingekuwa na nywele tano kila siku. Kila siku na nywele tano, wenzangu wanapendeza. Mimi nywele tano, kupendeza sipendezi. Siwezi, bora tuachane tu.
Hamna nana, kama kusuka utasuka, shopping tutaenda. Wewe vumilia, kwa mvumilivu. Mimi nakwambia kesho. Kesho uhakika.
Siwezi kukuvumilia tena. Fanya yako nifanye yangu, tusifuatiliane.
Hapana, hapana.
Finish.
Jicho.
Mke wangu, naona mke wangu upo umetulia unachezea simu yako.
Ndio mume wangu.
Karibu dada.
Asante.
Karibu, jisikie huru. Hapa kama nyumbani. Mke wangu, nimekuja na mgeni. Nakumbuka mke wangu leo nimetimiza lengo langu. Kwa sababu kuna siku mke wangu uliniambia kwamba nikutafutie mfanyakazi. Sasa leo nimekuletea mfanyakazi mke wangu.
Kwa mume wangu, mfanyakazi mwenyewe ndio huyu.
Huyo huyo ndio mke wangu, atafaa tu ndani kukusaidia kazi.
Mimi simuhitaji.
Mke wangu, mimi kwa mtazamo wangu nimeona huyu dada anafaa, atafaa hapa ndani kukusaidia kazi ndogo ndogo. Wewe unasema humtaki. Kwa nini?
Mume wangu, mimi sikutaka mtu mzima. Nilitaka mfanyakazi mdogo. Sasa wewe mfanyakazi au mke mwenzangu?
Habari dada.
Nzuri za kwako.
Safi kwema.
Kwema.
Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Kuna dada anaishi mitaa hii, ni mwembamba, mfupi, afu mweupe mweupe, ana rangi rangi, lakini ana macho makubwa. Ameniambia anakaa maeneo haya ya Kivulivuli. Unafahamu dada?
Mke wangu, mimi sina maana hiyo. Huyu dada anafaa kwa sababu hata mazingira yake nilomkuta mke wangu ya kutatanisha sana. Kama mimi binadamu nimeamua kumsaidia binadamu mwenzangu, kumleta hapa atafaa mke wangu kusaidia kazi ndogo ndogo.
Mume wangu, kwa hiyo baba huruma sana, si ndio? Umemkuta mtu huko mtaani, hujui anatokea wapi, yukoje, yeye ni nani, unamsaidia tu.
Mke wangu, haya maneno gani kuyazungumza mbele ya mgeni? Mimi nimekuja na mgeni bado kumpokea vizuri, unazungumza mambo mengine hata ambayo hayapo. Ndio nini hiyo mke wangu? Ndio tabia gani hiyo? Naomba mpokee mgeni vizuri.
Sawa mume wangu.
Amchukue mgeni.
Mimi ni mwenyeji, lakini huyo mdada mbona simjui? Yaani sijawahi kabisa kumuona mdada kama huyu mtaa huu.
Ni maarufu.
Bado simfahamu kwa kweli. Yaani kitongoji hiki huyo mdada hayupo. Wala hata ungeenda kumuulizia mitaa ya mbele huko.
Haya, asante dadangu. Nashukuru.
Ah, sawa.
Sharu Mwaga.
Niambie damu yangu Kibuyu.
Swaiba wangu mwenyewe.
Wewe damu yangu ndugu yangu, wewe mwanangu wa faida Kibuyu bwana.
Unanikataa mwenyewe au sio?
Kibuyu, wewe ujue mwanangu sana. Nitawakataa wadau wote lakini sio wewe damu yangu. Wewe mwanangu, mwanangu wa faida, mwanangu wa ushauri. Nikukataa wewe mwanangu, hilo swala gumu.
Ila afadhali nilipokuona ndugu yangu, najua hapa nitapata mwekundu mmoja hapo mwanangu.
Kibuyu, unanienjoy ndugu yangu, si ndio?
Niona sasa. Na kuenjoy nini na mwenzangu na nyumba kubwa nini eh? Unaishi na familia yako vizuri eh? Unaambia na kuenjoy kivipi sasa?
Unanienjoy ndugu yangu kama hivyo unakutana na mimi ndugu yangu nipe 10,000 maana unaishi jumba la kifahari. Na enjoy hayo kaka.
Sawa tuache hayo. Ulisema hati ya nyumba umeandikisha mtoto wako?
Hati ya nyumba ni mwanangu.
Ah. Sasa ndugu yangu umeshindwa kuniweka hata kwenye ushahidi kwenye hati yako pale eh?
Kibuyu, usijali. Wewe ndugu yangu, tutafanya mambo mengi tu. Mambo mengi mbele, mengi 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 zaidi.
Au sio?
Usijali ndugu yangu.
Au sio?
Ya, wewe damu yangu.
Basi hiyo safi mwanangu.
Yaani mwanangu usijali. Sitaki ndugu yangu lalamiki. Kuanzia leo nitaweka ratiba. Nitamwambia mke wangu akiwa anapika chakula akuhesabie na wewe. Awe nakuwekea ndugu yangu, ukija unakula.
Hiyo hapo safi.
Usijali ndugu yangu.
Haina shaka ndugu yangu.
Kuwa na amani.
Sawa.
Alafu kuna kitu kimoja nataka nikuulize ndugu yangu. Wewe ndugu yangu lazima nikuulize. Sawa? Bwana, naona sikuelewi ndugu yangu, naona una nguo moja tu hiyo hiyo. Sikuelewi kwa nini ndugu yangu unatembea.
Umeona sasa? Umeona sasa unaanza kunikasifu hapa? Eh? Okay, sawa. Mganga ulienda wewe na mimi nimeenda hapo hapo, nimegoma sheti nisibadilishe nguo.
Kibuyu, mimi sina maana hiyo ndugu yangu.
Sio Kibuyu wewe mwanangu, snitch kishenzi wewe. Nenda nenda zako.
Shazra, unajisikiaje kuwa mfanyakazi wa ndani?
Unanitafuta. Unanitafuta.
Sina, umependeza na minywele yako hiyo. Ah. Yaani kutoka yale maisha mpaka kuja kuwa mfanyakazi wa ndani. Umependeza sana.
Umemaliza?
Sijamaliza. Ila najua umehangaika sana mpaka kufika hapa ndani. Na kuonye kitu hicho, fanya kilichokuleta. Usije ukagusa familia yangu.
Unajichekesha. Kugusa nitagusa na kuondoka na jicho nitaondoka na jicho.
Kama ukitaka kuona rangi yangu ya pili, unaifahamu wewe. Gusa familia yangu hata ukucha.
Hiyo rangi yako ya pili naijua na nimeshaizoea.
Sasa nakupa wiki hii ushatoka hapa ndani.
Siwezi kutoka bila jicho.
Mke wangu. Mke wangu. Ina maana kwa hiyo wewe na dada wa kazi kumbe mnajuana?
Hamna mume wangu. Nilikuwa namuelekeza. Sinaona hapa kama kuna uchafu hapa, yani namuelekeza kazi, yani bado hajui.
Mke wangu, mdogo mdogo tu mambo atakaa sawa. Sawa mke wangu. Mdogo.
Mume wangu anamtetea sana. Au unamtaka?
Hapana mke wangu, sina maana hiyo. Kwa sababu wewe mke wangu uliniambiaga mume wangu, naomba unitafutie mfanyakazi. Kwa ndo huyo mke wangu nimemtafutia. Ila naona mke wangu sasa huyu anaenda vizuri. Kwa sababu hapa ndani naona anafanya usafi muda wote, nikirudi na kuta ndani pasafi mke wangu. Kiukweli nafurahi sana.
Anafanya kazi muda wote. Ndani pachafu, kila siku namfundisha kitu kimoja, kupika hajui. Nitamfundisha mpaka lini? Mimi nishachoka.
Mke wangu, haupaswi kuchoka.
Kwa sababu wewe ni mfanyakazi. Mfanyakazi anakusaidia vitu vingi mke wangu. Anamuogesha mtoto, sawa? Anamlea mwanetu, anafua nguo, anapiga deki chooni, kila kitu, nyumba nzima mke wangu anafanya usafi.
Mume wangu umesema anti lako ni swala la mtoto. Afanye kazi zote, mtoto wangu asimguse. Nadhani umenielewa. Mtoto wangu usije ukamgusa. Nitamhudumia, nitampikia chakula, nitampikia uji, nitamuogesha. Nitafanya kila kitu kwa ajili ya mtoto wangu. Mimi ndo mama yake. Afanye kazi zingine zote.
Mke wangu unanishangaza. Ina maana kweli mfanyakazi asimguse mtoto kweli?
Shemeji, mimi ngoja niende nikapike.
Basi sawa, usijali.
So useme ngoja tu niende jikoni. Uende ukapike chakula, kwa sababu nipike chakula kibichi.
Mke wangu sio vizuri mke wangu. Mke wangu, mbona dada mpole tu huyu, mstaarabu, mkarimu mke wangu. Kwa nini mke wangu unakuwa hivyo? Alafu ujue unanishangaza unaponiambia yule asimshike mtoto kweli mke wangu.
Kwa hiyo nataka nawe akuhudumie, si ndio?
Sina maana hiyo, sina maana hiyo mke wangu.
Sasa naona unafika mbali, kwani mtoto mimi nashindwa kumlea? Hata afue, afanye usafi, apike. Zote hizo kazi nyingi, ndio maana nikamtajia kazi ya mtoto nitafanya mwenyewe. Mbona naona bado unazidi kuna nini kumtetea? Au kuna kitu kingine cha ziada tofauti na hicho?
Hapana mke wangu.
Shemeji.
Mke wangu. Wewe mke wangu. Sasa mtu umemletea mfanyakazi, hataki mfanyakazi amshike mtoto. Sasa mfanyakazi atafanya kazi gani? Huyu mwanamke vipi huyu? Ah.
Mambo dada.
Safi.
Mzima.
Mzima.
Dada samahani, usumbufu.
Bila samahani.
Kuna dada namuulizia, ni mwembamba, mfupi wa kimo, ana macho makubwa afu mweupe. Kanaambia anaishi mitaa hii ya Gongo la Mboto. Hivi unaweza kumfahamu dada?
Mtu jina lake unaweza ukanitajia?
Jina lake anaitwa Hanifa.
Hanifa? Umefika kwa sababu Hanifa anaishi mitaa hii unayoiona hapo mbele mbele kama nyumba 3 4. Yaani ukifika hapo mbele hata ukimwona mtoto ukimwambia tu nahitaji naulizia kwa kina Hanifa na kufikisha.